Eva alikuwa ameingia darasani kwa siku yake ya kwanza baada ya kuripoti kama mwanafunzi wa kidato cha tano mchepuo wa HGL katika Ken High School. Alipoingia hakuna aliyejali ujio wake, maana wote walikuwa wageni. Hakuna aliyekuwa na mazoea na shule au na mwenzake. Alitazama huku na kule, akatoa kiti kimoja kiko wazi. Alisogea karibu na kiti kile, kisha akavuta na meza iliyo karibu yake, akaweka madaftari yake na vifaa vyake vingine, akakaa na kushusha pumzi. Akiwa amekaa, mara aliingia kijana mmoja Dani, ambaye naye pia alikuwa mwanafunzi wa darasa hilo. Alipangiliwa na alipoingia, alipoangalia sana, akamwona Eva pale kwenye kiti ambacho ni chake yeye. Alisogea pale alipokuwa Eva, kisha akasema, "Wewe mbona umenirithi kabla sijafa?" Eva aligeuka na kumwangalia anayemsemesha ni nani kwa sura ya uchovu, afu akanyamaza tu kama hajasikia lolote. Dani akakasirika, kisha akarudia kusema tena, "We mtoto, mbona umekaa kwenye kiti changu? Unisikii au kiburi?" Eva: "Nani mtoto? Usinifanye nikatalie kwenye kiti hiki hata kama ni chako." Ala! Dani kwa hasira akasema, "Nini wewe? Ukatalie mbele, sio hapa." Ndiyo, kwani inashindikana? Ah, unijui wewe, nasema unatoka, utatoka labda kama sio mimi. Eva akajibu, "Tutaona sasa, sitoki hata kwa bunduki." Dani alikasirika na kumvamia Eva wa kwanza kuzichapa. Wanafunzi waliingilia kati kuwachanisha, huku wengine wakisema, "Zichapwe, zichapwe, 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 tuone nani mshindi." Wakiwa bado wanagombana, mara aliingia mwalimu Jema na wote wakaacha vurugu na kutulia. "Nyinyi humu mbona kelele sana?" Wanafunzi wote wakakaa kimya, hakuna aliyejibu. Hamna midomo? Sasa ngoja nianze, mtanijua mimi ni nani. Pumbavu zenu. Eva alikuja na darasa. Sawa, sitaki ugomvi mimi. Baada ya siku kupita, Eva na Dani walikuwa wameshazoeana kwa kuwa walikuwa wakikaa karibu darasani. Walitokea kuwa marafiki wa karibu sana, kitendo ambacho kimemuuma sana Keti.
ambaye siku zote alitamani kukaa karibu na Dani, lakini haikuwa hivyo. Taratibu walianza kupendana, ingawa hakuna alimtamkia mwenzake. Eva alikuwa mrembo sana, alafu alikuwa mwongeaji sana na mcheshi sana. Alizoeana na wanafunzi walizoeana na wanafunzi wengi sana, haswa wavulana. Alikuwa akitaniana nao mara kwa mara. Dani alikuwa akiona wivu sana, lakini atafanya nini basi wakati hajawahi kumtamkia Eva? Inabidi apambane na hali yake tu. Ilikuwa tarehe 24 ya mwezi wa 9. Siku hii ilikuwa siku ya visiting day, siku ya wazazi na ndugu kuwatembelea watoto wao pale shule. Tofauti na wanafunzi wengine, Eva alikuwa na huzuni sana. Hakuwa na raha hata kidogo, maana alijua hakuna atakaye kuja kwa ajili yake, maana shangazi yeye yake alikuwa mgonjwa sana na hakuwa na ndugu mwingine. Alikuwa akijali kuhusu yeye. Akiwa amekaa mwenyewe, mara kuna mtu alikuja kwa nyuma na kumziba kwa macho kwa viganja. Eva alijua tu huyo atakuwa ni Dani, maana alikuwa ameshamzoea sana. Dani alitoa mikono yake na akakaa karibu na Eva. Dani alishtuka kuona akiwa katika hali ile. Eva, vipi? Mbona uko hivi? Hamna kitu Dani. Amekuja nani kwa ajili yako? Kwa sura ya huzuni. Hamna aliyekuja. Dani hakutaka kumuuliza sana kwa muda huo. Alimshika mkono na wakaelekea walikuwa wamekaa wazazi wa Dani. Dani alifanya hivyo ili kumpunguzia mawazo Eva. Dani alipofika kwa wazazi wake akaanza kumtambulisha Eva. Baba na mama, huyu anaitwa Eva, ni rafiki yangu mkubwa hapa shuleni. Eva aliwasalimia wazazi wa Dani huku akitabasamu kwa jinsi Dani anapomjali. Mamake alitabasamu na kusema, karibu sana mwanangu Eva. Victor alipomwangalia Eva alishtuka sana, mapigo ya moyo yalienda mbio sana, alitoka jasho jembamba na sura ikabadilika. Victor alimfahamu vyema Eva miaka mingi iliyopita. Eva aliwapoteza wazazi wake akiwa bado mdogo sana kwa kilichosemekana kuwa ajali ya moto, lakini haikuwa hivyo. Victor na wenzake waliojua ukweli na wao ndio waliochoma nyumba ile moto kwa hasira sana. Alionekana ni ajali. Wazazi wa Eva wote walikufa pamoja na mfanyakazi wao wa ndani. Eva pekee yake ndiye aliyepona. Dani alishangaa kumuona baba yake katika hali ile, akaamua kumuuliza, baba, kimetokea nini? Mbona una mawazo sana? Victor kwa kujikanyaga kanyaga akajibu, hamna kitu mwanangu. Eva, Dani, Na mama yake Dani, Rachel. Wote walikuwa wakimshangaa Victor kwa jinsi alivyobadilika ghafla. Rachel alimwangalia mume wake kwa macho ya wasiwasi, lakini Victor alivunga kutabasamu maisha yaende. Rachel alijibu, alijua tu hiyo tabasamu ni ya kinafiki, yaani inaitwa funika kombe mwanaharamu apite, lakini hakutaka kuwa msumbufu. Alimtegeshea Victor wafike nyumbani ili awaulize vizuri.